Sana. Nimekuwa sehemu ya historia ya mafanikio ya Young Africans kwa miaka miwili ambayo nimekaa mpaka sasa hivi. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana, ligi ya ndani tunachukua mpaka pale FA, tumefika kwenda fainali kimataifa pia tumesogea. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ndio msemaji pekee ambaye kwa hii miaka miwili naongoza kuvaa medali, watu wengine wakiongoza kuvaa tai.
Pengine kabla sijagusia moja ya sababu ambazo amezitoa Khalid Aucho katika msimu huu, nianze na kwako. Ulikuwa ni msimu wa aina gani?
Msimu ulikuwa mgumu, msimu ulikuwa mgumu mwanzoni kwa sababu ilionekana kama kuna timu zimesajili vizuri, ilionekana kama kuna maandalizi mazuri, lakini baadaye tukagundua timu ambayo kidogo ilikuwa na ushindani ni Azam Football Club na Coastal Union, hao wengine walikuwa wamejiandaa kwenye tawala vizuri, ndio maana pre-season ikakatika mapema sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha kile ambacho tulikiadhimia wakati tunaanza msimu. Tumekuwa machampioni mechi tatu. Yaani leo tunasherehekea, lakini kuna mechi nyingine bado mbele inakuja. Hiyo ndio raha ya Young Africans. Kwa hiyo ni mwendo wa party after party.
Mchezo gani ulikuwa bora hasa kwako msimu?
Tano.
Tano.
Zile tano
Kwa nini? Zilina maana gani hasa kama msemaji na mmoja wa members wa Yanga?
zina maana kubwa sana kwetu kwa sababu unapokuwa unacheza ligi namna hii dhidi ya mpinzani wako, mtani wako, alafu wewe ndio ukaweza kumzuia kwa kumfunga goli nyingi, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo sisi tulimzuia kumpunguza kasi na tukamchapa nyingi. Kwa hiyo tunajipongeza sana wana Yanga.
Bwana, friji lako aligandishi, tuweke wazi, mchezaji mnayemchukua anafanana fanana vipi ili sisi tukajazie mengine?
Sawa sawa. Wewe kajazie tu kwamba lipo jengo kubwa Kariakoo. Sisi jua tutanii.
Ndio, ya mko serious.
Watu waona kama sisi tunafanya mchezaji mmoja ambaye nyie mnamfahamu, tutamtambulisha kwenye moja ya jengo pale Kariakoo opposite, tambaa itashuka pale, watamuona.
Ana kiwango cha aina gani anapokuwa ndani ya pitch?
Kiwango chake ni cha juu sana. Akija kushirikiana tuliokuwa nao hao, sisi tunafanya vizuri kimataifa. Hiyo sio utani kaka. Yaani mimi naona watoto wanarukaruka kama kitenesi, lakini sio utani.
Anatoka
Sisi tumeshikilia pale pale.
Anatoka Azizi anaingia yeye.
Azizi atoke, sio kasema hapo Azizi mwenyewe leo. Atoke aende wapi? Hapa umchukue Azizi Ali, Aziz Ki yupo Yanga, tunaongeza na mwingine sasa. Kuna swali ambayo ni waandishi huwa kila siku mkichambua mnajiuliza
Finali Kome Azizi na huyo mchezaji.
watacheza pamoja, mnajiulizaga sana. Wanaweza kucheza pamoja? Sisi msimu ujao tunajua kuagea majibu. Wanaweza hawawezi?
Kibarua kijaisha bado kipo Zanzibar.
Yes, tuna mechi ngumu sana Zanzibar. Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza Azam kwa ushindi wa leo.
Ndio.
Wameonyesha kwamba wanastahili kwenda na sisi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana Champions League. Wameonyesha kabisa kwamba wana dhamira hiyo. Bado mechi moja wanacheza na Geita, na waombea tena Mungu Azam kule washinde pia, twende nao kwetu. Yaani watu ambao wana mashaka na Azam, mashabiki wanatumia wa kwetu. Yaani msimu ujao kwenye Champions League Yanga tunaangalia mechi Jumamosi ya Yanga, Jumapili tunashangilia Azam. Kwa hiyo msiwe na mashaka.
Lakini wanasema yale mapenzi ya kinafiki.
Hapana, tunawapenda Azam. Tutaungana nao kimataifa. Kama ni uzoefu tutawapa. Mashabiki tutawapa. Wakitaka na player tutawapa wengine. Lengo tu tuende nao kimataifa. Azam, shikilieni hapo hapo. Yaani hapo hapo mliposhika msiachie.
Na vipi kwenye kiatu unaungana na Azam?
Kwenye kiatu ni 18 18. Sisi kama Yanga mechi ya mwisho ni mechi ya Azizi kukabidhiwa kiatu chake. Focus yao mechi ya mwisho wapate pointi tatu waende Champions League. Sisi Yanga mechi ya mwisho Azizi apakiwe kwa kiatu chake. Basi kila mtu ana Hamna.
Inaweza ikatokea ya Saido na Mayele.
Hamna kaka. Mechi ya mwisho Yanga ni Azizi apewe kiatu chake, mechi ya mwisho ya Azam ni Azam waende Champions League. Kwa wote wenye mashaka na Azam kwamba sisi itakuwaje msimu ujao, Yanga tutakuwa nao. Msiwe na mashaka.
Kaka humu
Nimekipiga. Kipiga wale nimezunguka na chopa leo juu kwa tatu. Kisha tukaenda maeneo ya Mbezi, tukazunguka Mbezi, tukaenda Mbagala, na sasa tumezunguka vizuri. Baada ya hapo nikamwambia rubani tupige gia tuende Arusha sasa. Ikapigwa gia hapa tukawa tunaelekea Arusha. Wakati tuko njiani tunakwenda Arusha, tukaambiwa kuna ndege kubwa inataka kwenda kutua kule uwanja wa Kwakia kule. Kwa hiyo tukaambiwa kiusalama wa njia za anga sio sawa, kwa hiyo geuzeni. Kwa hiyo tumesogea karibu zaidi, tulikuwa tuingie kaskazini. Kwa hiyo tukageuza chuma likarudi kwa Mkapa hapa.
Asante sana.
Asante sana.